Jumatano tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 9 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko cheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes wenzake wachekelea, wakoshwa na viwango vya wachezaji, TP Mazembe kutua na nyota 23. Ni baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kucheza michezo ya kirafiki mbalimbali, ambapo jana walicheza dhidi ya Igono ya Burundi, ambapo waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 huko Arusha katika kambi yao ambayo wameweza kuiweka. Habari nyingine katika gazeti nasema Shime asema COSAFA itatubeba CECAFA kombe la dunia. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Aveva kuendelea kujitetea Septemba 22. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo kubwa tatu. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Rivers United yaitisha Yanga kufia Nigeria, yatangazia 4, yatafuta pumzi kwa Enyimba, wenyewe kuifuata Ijumaa na mashabiki 48 huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na hii ni baada ya Yanga kupoteza kwa goli 1-0 nyumbani, hivyo wao wenyewe wanasema kuwa wanaenda kupindua meza kibabe huko huko Nigeria mbele ya Rivers United nyumbani kwao. Habari nyingine katika gazeti nasema Messi yupo tayari kwa UEFA leo, asema Pochettino. Habari nyingine katika gazeti nasema Mazembe yaanika 23 kuivaa Simba Jumapili katika siku ya Simba Day hapo tarehe 19 mwezi wa 9 2021 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakisema tupo tayari, ni tayari kwenda kupindua meza huko Nigeria mbele ya Rivers United ambao waliweza kushinda goli 1-0 kwetu. Kama wao waliweza kushinda kwetu goli 1-0, kwa nini na sisi tusiweze kwenda kushinda kwao? Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema TP Mazembe yataja 23 kuivaa Simba Sports Club Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 9 2021 ikiwa ni siku ya Simba Day. Na habari nyingine nasema Tembo Warriors yatangaza kikosi chake. Habari nyingine katika gazeti nasema Messi mguu sawa Ulaya na PSG. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na mashindano riadha taifa yapigwa kalenda. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Yanga kuifuata Rivers United Ijumaa na kugeuka Jumapili baada ya mchezo huko nchini Nigeria kutoa Tanzania kuja kujiandaa na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club hapo tarehe 25 mwezi wa 9 2021 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya Diamond Platnumz akiwa anatoa burudani katika uzinduzi wa sensa na makazi ambayo alifanywa na Rais Samia huko jijini Dodoma. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapewa mbinu kuingoa Rivers United. Kina nani hao wameipa Dar es Salaam Young Africans mbinu? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Jumapili siku itakayochezwa mechi ya marudiano kati ya Yanga na Rivers United ni huko Nigeria. Na habari nyingine nasema hati ya kifo ya Hans Poppe, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema JB atangaza kuacha kuigiza filamu Bongo. Mkongwe wa filamu za Bongo Jacob Steven JB ametangaza kuacha kuigiza filamu hizo na kujikita katika kazi ya uongozaji.
Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine nasema michuano ya walemavu Afrika kutangaza utalii. Kikosi cha TP Mazembe dhidi ya Simba hadharani. Ni kile kitakachokuja katika siku ya Simba Day. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya Diamond Platnumz, gazeti likisema kuwa msanii wa Bongo Flava Nasibu Abdul Diamond akipagawisha wananchi wakati wa uzinduzi wa mkakati wa urasimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma jana. Na gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema wanayanga watakiwa kupuuza taarifa za kizandiki, ni zile zinazodai kuwa kocha Nabi kapewa mechi mbili, akishindwa safari. Na habari nyingine nasema Kalaba kuiongoza TP Mazembe Simba Day. Manchester City na Liverpool bado zampigia hesabu Haaland. Lifahamu taifa ambalo mwaka una miezi 13. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema mziki wetu mnene, yashinda 2-1 kirafiki dhidi ya Egono, washinda tena, waahidi show ya kibabe Mazembe yaja na usta zote. Ni hapo tarehe 19 mwezi wa 9 2021, ikiwa ni siku ya Simba Day. Kaseke Bangala wapewa kazi, rekodi tatu kuibeba Yanga. Ni mchezo utakaopigwa huko nchini Nigeria kuanzia mishale saa 12 kamili kwa saa za Tanzania, ikiwa ni kati ya Rivers United na Dar es Salaam Young Africans Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 9 2021. Hapa kuna kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinategemewa kuwa ndicho kitakachoanza huko nchini Nigeria. Golini akisimama Diarra akilindwa na Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto na Dayum Saleh. Katikati watakuwepo Mukoko Tonombe, Bangala na washambuliaji watakuwa Yakuba, Faisal Salum, Deus Kaseke na Makambo. Hicho ndio kikosi ambacho kinatarajiwa kwenda kuivaa Rivers United huko kwao. Habari nyingine nasema ishu ya Gomes iko hivi. Ishu gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Champions League ni Manchester City na AC Milan. Mchezo unapigwa Etihad kuanzia mishale ya saa 4 kamili usiku. Mtibwa ni Kaze na Omogo ndio wanapiga chapuo kutoa huko kunako wakatamiwa wa Mtibwa Sugar mkoani Morogoro. Tupo kwenye mazungumzo na makocha wengi ambao wametuma maombi. Habari nyingine nasema mgao wa mkwanja mabingwa Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 19 tutaweza kujua huo mgao wa mkwanja katika ligi ya mabingwa huko Ulaya. Tumalizie na gazeti Champion likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes awekewa mtego Simba. Beki mpya Mkongo ampasua kichwa. Ashukia mchezo aja na pacha mpya. Habari nyingine hapa inaonyesha kikosi kile cha Simba ambavyo kinaweza kupangwa siku ya Simba Day, ambapo golini atasimama Manula au Kakolanya au Kisubi, na mabeki atakuwa ni Zimbwe au Gadiel, Wawa au Nyoni, Onyango, Kennedy au Baka, Kapombe au Mwenda, Na katikati watakuwepo Mkude au Mzamiru, Bwalya au Kanoti, Luanga au Abdulswamad. Katika upande wa ushambuliaji watakuwepo Banda, Sako au Mihilu, Morrison, Mwanuke au Duncan Nyoni. Na katika eneo la mwisho kabisa atakuwepo Boko au Mugalu au Kagere. Ndio kikosi cha Simba na machaguo tofauti tofauti katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club siku atakapoivaa TP Mazembe katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam Septemba 19, siku ya Jumapili, ambapo itakuwa ni siku ya Simba Day. Habari nyingine nasema wa Nigeria waifumua safu ya ulinzi Yanga. Litombo amchomoa mmoja first 11. Na habari nyingine nasema Ronaldo asema Man United hii inabeba kila kitu. Aspopo kuzikwa leo Iringa. Zahera aanza kazi Yanga kusafiri na timu Nigeria. Na habari nyingine nasema ishu ya Nabi Yanga yatoa tamko. Ni gazeti la Championi Jumatano likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa 9 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatano njema.